Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga amewataka wakazi wa mkoa wa Geita kuepukana na pesa bandia, kwani sehemu ambayo uchumi wake unakuwa kumekuwa na uhitaji mwingi wa pesa, hivyo watakatishaji pesa wanaweza kutumia mwanya huo kuzisambaza. Profesa Florence ameiomba serikali ya mkoa wa Geita na kamati za usalama iwasaidie wananchi ili waepukane na pesa hizo.
Ningeomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi, hilo niwaombe mtusaidie. Hilo niwaombe mtusaidie. Ziko nyingi. Anza kupata haya matatizo katika maeneo mengi, hasa yale ambayo uchumi wake unaendelea kukua na kuna kuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa malipo kwa wananchi ambao wanauza mazao yao.
Katika hatua nyingine, Profesa Florence amesema licha ya kuwa amepokea kesi nyingi za pesa bandia, lakini kwa mkoa wa Geita hajafanikiwa kusikia kesi ya namna hiyo. Hivyo amewaomba wakulima na wafanyabiashara kuwa makini kuepukana nazo.
Bahati nzuri sikupata nafasi ya kuzunguka nikaona kama Geita na nyinyi mnatengeneza noti bandia. Na hiyo nayo ni changamoto nyingine. Maeneo mengi sasa tunaanza kuona hasa kunapokuwa na ukuaji wa shughuli za kiuchumi, tunaanza kuona kuwa baadhi ya watu wanachukua nafasi hiyo kuanza kupenyesha noti bandia.
Baadhi ya wananchi mkoani Geita wameelezea kuwa hawazitambui pesa bandia japokuwa wamewahi kukutana nazo, kitu ambacho kinawapelekea kupata hasara kwenye biashara zao.
Kwa jina naitwa John Fabian, kazi wa Geita vijijini. Kuhusu kama mimi hizo pesa bandia, yani wasizielewi. Yani zingine wanakutana nazo tu sielewi, alafu naenda kuzitumiza katika kama miezi yako naambiwa wewe pesa umeipata wapi? Mimi sielewi, yani mtu mwingine anakuambia bana ibandia.
Ishawahi kutokea situation kama hiyo?
Tena mara nyingi sababu mimi mfanya biashara muda mrefu.
Ah, wewe ni mfanyabiashara.
Mdogo mdogo.
Sawa. Baada ikikutokea hivyo huwa unafanya nini sasa wewe kwa upande wako?
Yaani hiyo inakuwa imeshakula kwangu tu basi unabaki bana kama ni msamaha kwa wale watu bana. Wengine wasema ukiangalia kweli bwana wewe hujui. Wanafanya hivi unafanya hivi unaikuwa umeijua. Sasa zile unakupewa umepewa nyingi. Unakuwa umepewa kwenye zile hela nyingi labda hata imo moja au mbili na katika maemezi tutaenda kuzipeleka zile hela kwamba naenda kuemea mzigo afu ndo unakutana na yale sasa.
Una ushauri gani sasa kwa serikali ili isiwe inatokea tena situation kama hiyo?
Yaani kwa ushauri wangu serikali nitakachoiomba iendelee na izidi kutoa elimu ya kiundani zaidi ili kila mtu aitambue pesa bandia iko hivi. Kwamba bana pesa utakapoishika ishika hivi, fanya hivi ili uijue ili ni bandia. Sababu wengi hatuzitambui. Sio mimi tu, anaweza kawepo fulani, anaweza kawepo fulani. Sawa, baadhi wanaweza, labda wengi wanaweza kuzitambua, lakini baadhi tukawa hatuzitambui. Kwa nini wasiendelee hata kwenye mitandao tukawa tunazijua kwamba bana hii pesa ukiangalia ukiishika hivi unaitambua hii ni bandia.
Kwa jina anaitwa Shabani Kiteri,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Geita mkoani.
Maoni yako sasa, unauelewa wote kuhusiana na pesa bandia?
Pesa bandia mimi kama mimi binafsi nauelewa nazo, kwa sababu ile tuchukulie mfano, hata kama ukishika mkononi ukiikunja, ukiachia hairudi kama hizi nyingine, na pia huwa inakuwa na ugumu fulani hivi tofauti na hizi nyingine. Maoni yangu ni kwamba serikali iendelee kutoa elimu kwa watu juu ya pesa bandia, ili hata mtu akiona aweze kuitambua kwamba hii ni pesa bandia, kwa sababu kuna watu wengi hawana uelewa na pesa bandia, na watu wengi mno wanalizwa na wanaibiwa kuhusiana na swala zima la pesa bandia.